Leka ulajivage.
Pita naye huku.
Leka ulajivage.
Ndani.
Kwenye ukae naye sehemu ya kwenda kaa.
Loi!
Ngoja ngoja
Nitageuka na kamera, nitageuka.
Mama. Mama ngakutereva. Mama ngakutereva.
Ondoka huko.
Mama ngakutereva ngivira navuye.
Yote.
Ngivira navuye.
Aya. Siangu ketuku. Ketuku kiambia kula. Tuko ma. Ambuya.
Ngakutereva.
Ambuya mburusi la safu asila sacha. Kiambuya iwe. Ambuya ungu. Ambuya mama. Ambuya itukuo. Itukuo mama. Ketuku ya kulia iwe. Itukuo.
Ngine gagasi.
Iye?
Ngine gagasi kitume.
Yote ngasi kulendreku.
Kitume iki. Mama. Mama ngakutereva. Ngino sana wuye. Ngino sana wuye.
Huyo mangale.
Mama. To ngino sana wuye. Ihauti. Ngateremuka. Mama.
Oh, kiramia kuro.
Mama ngino sana wuye.
Kankuro alafu nkurose, ulapu mishebo.
Mama ngino sana wuye.
Kakuro ngikurosa, trimang fule ngasi.
Mama ngiyo loka.
Olo kapo kuwaje kuro.
Ngiyo loka.
Ote waja iho olo kapo, kememia kulia iyo. Ambu yau. Wonyi mcho.
Mama ngiyo loka.
Ote.
Uanguki.
Mama ngiyo loka.
Hebu waone hizi mvi.
Hiyo mvi ingeonekana.
Ngino sana wuye. Ngino sana wuye mama.
Aho.
Ngiyo loka.
Aho ngamkurosa.
Ngiyo loka.
Ngamkurosa.
Mama.
Oh.
Oh.
Leo tumepata kutembelea katika kijiji cha Maida kilichopo Rombo, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo kuna bibi anayesadikiwa kuwa na umri usiopungua miaka 136, na ndo bibi mwenyewe ndo kama unayemuona hapa mbele akiwa amebebwa, amepakatwa kama mtoto, na huyo aliyempakata ni ndugu yake. Atajitambulisha yeye kwa majina, anaitwa nani na ni nani wa bibi huyu. Ndugu, karibu.
Naitwa Mary Danieli Mawala.
Bibi huyu ni nani kwako?
Ni mama mkwe wangu.
Mama mkwe wako kwa mtoto wake wangapi?
Mtoto wake wa 12.
Bibi huyu alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto 12.
12. Mtoto, yani mume wako alikuwa na, yani alikuwa ana umri kiasi gani?
Mume wangu amezaliwa mwaka wa 1950.
1950. Na ni mtoto wa 12 wa huyu bibi.
Mama ngakutereva.
Labda uambie watu kwamba ni changamoto gani unakabiliana nazo kwa hali alionayo bibi huyu.
Huyu bibi kusema kweli, yani nikae naye hapa siwezi kutoka niende popote pale, hata niseme naweza kwenda kujitafutia. Mimi niko naye hivi ninavyoteseka naye tokea mume wangu alipokufa 2008 mpaka leo, ni kumpakata hivi, kumlaza, kumpakata, kumlisha, kumfulia.
Unanunula. Jawana hanga. Jawana hanga.
Labda nikipata cha kuliwa ni wajukuu zake na huyu mama wanaokuja wakinitupia ni shilingi ngapi, namshukuru Mwenyezi Mungu na kula.
Jawana hanga.
Kama zikiisha ndio hivyo, nikae hivi hivi mpaka ningoje msaada wowote mtu atakaye kuja akinionea huruma akinipa, ndio mimi nipate kula, kwa sababu mimi sifanyi kazi yoyote.
Nongifunja. Nongifunja.
Ningeomba hapo tu hata serikali inisaidie.
Pole sana mama.
Ochakuleye.
Asante.
Gibachuo kibongo kibichowata.
Labda swali jingine naomba nikuulize kwamba ni aina gani ya vyakula bibi huyu anapendelea?
Gibachuo kibongo kibichowata.
Huyu mama anakula, yani chakula chake kikuu ubwabwa, mtori na maziwa, nyama, yani nyama laini laini, basi vitu vingine hataki.
Ngatereva. Ngatereva kibichowata.
Na labda mnahisi ni kitu gani kimepelekea mpaka akaishi maisha marefu namna hii?
Naona ni kwa sababu ya kula.
Kwa sababu ya kula. Kula kwa namna gani?
Kwa sababu hapendi kula kitu cha ovyo ovyo. Ni mtu ambaye anajipenda, anakula vitu kama maziwa fresh, anapenda, anakunywa.
Unalunga chumaki. Vikakilo. Kitima hange chume. Vikaki ngasi.
Saa ingine chai kisha mpikia, tunamwekea huko yai moja.
Vikangasi ngitume.
Anakunywa chai yake. Hawezi kula kitu cha hivi hivi ambacho cha kusema ni cha ovyo ovyo, halagi.
Mimi naitwa Damian Mikael Mawala. Nimezaliwa mwaka 1933. Nina miaka 80. Nina na miaka 80 na wazazi wangu ndo hawa nilio nao kama huyo. Mimi ni mtoto wa saba. Ndio huyo mama, ndio mama yangu amenizaa mtoto wa saba. Huyu mama yangu ni mzaliwa wa huko sehemu za Upare, wakakimbia wakati wa vita vile vikuu vilipita. Sasa huyu mama yangu walipokimbia kutoka kule Upare wakakimbilia huku Mahida Nguduni.
Ilikuwa ni wakati gani kipindi hicho?
Ni vita ile ya kwanza ya dunia, ndio akaja kufika huku, wakamkamata, wakampiga, wakamkata mguu wake wa kulia wakaukata. Sasa ndio wakawa wako na baba hapa hapa, hatukuweza kuwatenganisha. Wamekaa na baba mpaka baba akaja akafa miaka mingi iliyopita.
Unaweza kukumbuka mwaka ambao babako alifariki?
Alikufa mwaka 60. Mwaka 60.
Kipindi anafariki alikuwa na, yani kwa kumuona ulikuwa unamuona ni kijana au alikuwa mzee?
Mzee mkubwa kama tembo. Alikuwa mzee mkubwa. Mpaka sasa amezeeka, amekwisha kabisa. Hata hapo alipo ni wakubeba tu na kuanika hapo kitandani na kubeba tena kurudisha ndani.
Wewe kwa upande wako, kwa sababu ni mtoto wake ulikuwa naye karibu, unahisi ni nini kimepelekea mpaka mama yako kuishi miaka mingi namna hiyo?
Mungu ndiye amemweka, lakini sikujua kama ni shauri ya nini, isipokuwa naona Mungu anamsaidia.
Mimi naitwa Pastori Mawala, Tobali Mawala, ni mjukuu wa huyu bibi wa
Wa mtoto wangapi?
mtoto wa tatu kwa bibi,
Ndio. Una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 63,
Umezaliwa mwaka gani?
50.
Mwaka 50.
Kwa jina naitwa Devota Damian Mawala, ni mjukuu wa huyu bibi wa mtoto wake wa saba anaitwa Damian Mikaeli Mawala. Huyu bibi kulingana na vizazi alivyonavyo, vizazi vitano,
Unaweza kuvitaja?
na ana watoto, wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembwekezo. Kwa hiyo ni bibi wa miaka mingi, na katika hichi kijiji tunavyoangalia hakuna hata mmoja mwenye umri wake ambaye yuko mpaka hivi leo. Kwa hiyo tunaona ni muujiza, tukaona tumchukue kama inawezekana kuwekwa kwenye maajabu ya dunia, watu wamwangalie, kwa sababu ni neema, sio wengi wanaofikia hiyo miaka. Mimi kama mjukuu wake, na hapa nilipo ni sawa na kitukuu, lakini anao vitukuu wakubwa kuliko hata mimi. Tunakadiria huyu bibi anaweza akawa na miaka isiyopungua 136
Labda ni vigezo gani vilivyopelekea nyie kuhisi kwamba umri wake bibi unaweza kuwa na miaka isiyopungua miaka 36?
kulingana na vizazi kwanza alivyonavyo, ni vizazi vingi. Na zamani walikuwa wanaolewa wasichana wakiwa watu wazima kuanzia miaka 25 mpaka hadi 30. Kulingana na wale watoto pia walivyokufa na umri mkubwa, baba zangu wakubwa, ndio maana tukahisi anaweza Yeye akawa na hiyo miaka 136.
Baba zako wakubwa walikufa wakiwa na umri gani?
Babangu mkubwa ambao ni uzao wake wa pili alikufa akiwa na miaka 110.
Ndio.
Na alikufa mwaka ule wa 2005. Wakati ule wa vita ya kwanza ya dunia alinisimulia kipindi kile akiwa na akili zake timamu kwamba walikimbia hapo tayari alikuwa yeye ni msichana mkubwa wa kuolewa. Sasa alivyokuwa anakimbia akakamatwa, ndo wakamkata huo mguu, ndio akaja huku Maida, kijiji cha Rombo Maida Mahango, ndo akaja akakutana na huyu kijana ambaye alikuwa anaitwa Mikaeli Michael Mawala, ndo wakawa wameoana wakazaa hao watoto 12, mmojawapo akiwa baba yangu mimi mzazi. Kwa sasa kumbukumbu hazipo tena, zimepotea, ila kuna wakati zinakuja na kuondoka, sababu anaweza akaelewa yule mtu anayekaa naye anaitwa nani, akamuita akamwambia anachokihitaji, kama ni kutaka kubadilishwa anaita pia. Wakati mwingine kama saa nyingine zinapotea, zikiwa zimepotea ndo labda anajisaidia kitandani, anakojoa. Kwa hiyo huyu mwali wake wa mwisho ndo akawa anamhudumia, anamfulia, anafanya kila huduma. Kwa kweli anapata kazi kubwa sana, kwa sababu sisi kama wajukuu tuko mijini, yeye yuko hapa nyumbani, na anao wamwali wengi, wamwali ambao ni 7 bado wako hai, lakini wote ni wabibi. Ambaye anaonekana kidogo ni mchanga ni huyu mwali wake wa mwisho ambaye mnamuona akiwa amembeba, anaelezea historia yake. Huyu ndo anayekaa naye kwa ukaribu na anateseka kwa kiwango kikubwa kwa kweli. Sisi wajukuu tunajipigiza pale ambapo tunapata kidogo, tunamletea, anamsaidia, kwa sababu hawezi tena kwenda shambani kulima wala kufanya chochote. Kwa kweli anachoka na kila mtu anamuonea huruma, kwa sababu inafika mahali anapiga ukunga kwa maumivu anayosema anayasikia. Mara aseme mnanivunja, mara aseme mnaniua. Kwa hiyo yani inakuwa ni kero, anavumilia. Wakati mwingine anapiga ukunga kabisa kama mnavyomsikia hapo. Inatia huzuni kubwa sana. Lakini huyu mwali katika wanawake ambao Mungu amewaumba na neema ya kipekee ambayo bibi ameipata, huyu mwali ni wa tofauti sana. Kwa sababu hapo alipo yeye ni mjane, angeweza akakimbia akawafuata watoto wake akakaa huko, lakini ameamua kuvumilia shida zote mpaka mwisho, na mume wake ameondoka, amekufa, wala hayuko naye. Kwa kweli ni roho ya ajabu ambayo tumeiona, na ndio maana sisi kama wajukuu tunamsapoti kwa karibu ili atusaidie bado kukaa naye, na kama sio yeye angeshakufa, kwa sababu tuseme tu ukweli kwamba anamhudumia vizuri, anampa kile anachotaka. Kama ni mtori anampikia, kama ni kitawa, chakula cha Kichaga ambacho kinapikwa kwa ndizi na maziwa anampikia. Na bibi tangu akiwa kijana ni kwamba alikuwa anapenda kula vizuri. Hata chakula kikipikwa wakati mwingine anakiongeza siagi. Mimi nafikiri hata ile kula vizuri ndio iliyochangia yeye kufikia hiyo miaka, na pamoja na mkono wa Mungu, kwa sababu sio kula tu, wengi wanakula lakini wanakufa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hii neema ambayo ametupa kuwepo na bibi kama huyu mpaka sasa. Vizazi alivyo navyo ni vitano, ana watoto, ana wajukuu, ana vitukuu, ana vilembwe na vilembwekezo. Ni watu wachache sana kwa wakati huu wakute wenye hiyo miaka na hawa watoto. Alizeeka meno yake yote yakawa yameisha mdomoni, lakini cha ajabu ya aliota tena meno mengine mawili, na kama mnavyomuona amerudi kuwa mtoto. Akibebwa na huyu mama anamuita mama, saa nyingine anamwambia mama nipe ninyonye. Kweli yani ni mambo ya ajabu, yani tunashangaa kwa sababu ni muujiza.
Meno yaliyoota ni ya upande upi?
Ni meno ya juu. Hao watoto 12 wameshakufa, watoto Watoto
Nani?
8. Wameshakufa watoto 8. Kwa hiyo wamebaki watoto 4 tu. Na huyo mmoja ndo mgonjwa sasa hivi, ni mzee, yani ni mzee anapoteza kumbukumbu, hana tena kumbukumbu, na analala anasaidiwa kwa sababu hajui tena mtu.
Ni mtoto wake wangapi huyo?
Mtoto wake wa 5. Babu yangu alikufa mwaka wa 60, lakini tayari alikuwa ni mzee. Na alimwacha bibi akiwa mjane tangu huo mwaka wa 60 mpaka hivi leo.
Upate dundu jamule kuzo lukofujika ilu uparelu upande luluvunjuka
Jamani.
Hata wapendeza enda
mara lubwiki bukia haka
Puche hoanda.
Ucheho wanda.
gikuzuona wiye mama mama
Sasa kadondoka.
gikuzuona wiye gecho mahanga gecho mahanga
Huyu bibi hapa nilipokaa ni kwenye hii nyumba yake anayokaa. Alikataa kabisa, akasema nisimtoe kwenye hiyo nyumba, mume wake alimwacha. Nikimtoa nikimpeleka kwenye nyumba nyingine akifa atanichukua. Kwa hiyo mimi nakaa naye huko ndani, pia hiyo nyumba inavuja, mvua zikinyesha nalala hapo kwa shida hivyo hivyo. Hili tu naogopa kuachiwa laana.
mama ya benyasa ashara ashara ngewadahanga ngewadahanga mama leka mama mama mugilenu mama mugilenu ulalobya jumbulaje kurutaluko fumchika ilo ilo
Hili hapa, si unaliona? Kumbe niliambiwa na wajukuu nitabisha maskini.
ngiki mama
Hili hapa.
nogilaga kitele ngiki
Ikosho ndo ikuwagavo bibi wawi yaungu.
eh
Kifikiri uongo, alikuwa ananiambia nikafikiri uongo jamani, mimi sikuwa naamini, nilikuwa naogopa kuangalia.
Akawa anakwambia?
Ananiambia unajua nikwambie kitu changu, unajua nimeota kameno.
handuanga heba
Akawa anakwambia?
Na nikwambie kitu changu nimeota kameno.
heba ikamdupo
Mwanzoni alikuwa anaweza kuzungumza Kiswahili kidogo, lakini sasa hivi kumbukumbu ya Kiswahili hana tena, ni Kichaga tu anapendelea kuzungumza zaidi.
ngecho mahanga ngati ngecho maiti maliha
Anazungumza?
Kichaga
Kwa Kiswahili saizi hawezi kuzungumza.
sio sana.
oi ngizo sadabu yekilara kudeye
Hapo anasema
Hapo anasema
kudeye
niteremshe
niteremshe, nipandishe juu uniteremshe.
nilaze. Bibi.
iwazo bwana kuruwe kuruwe leka
Devo tacha. Mchukopo. Mchukopo. Mchukopo acha.
kubara kikurumo
Tumangi mlave mama, ma, mama, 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 mama.
Ayang mai.
Sefota kuilikila. Sefota kuilikila.
Gileki
Devota.
Defota kuilikila.
kibala kifunja
Ngikuvyale. Defota kodamianya kuilikila.
Obwangifunja bai
Defota kuilikila. Devota.
Shefota
Okodamiani acha.
shefota ulao
Oko damiani.
ulotobadi
Odamiani.
Odamiani.
liwala kifunja
Niwai kuilikila.
Kakwi.
tuwampa
Mbutuku. Nai kuilikila.
Hapo anasemaje?
Amekufa.
akubya ukilikile
Haichuiha.
Ungio nafa.
Ni hai.
Shikamo bibi yangu. Itika maraba basi. Bibi.
Bura. Hamna habari.
kafomkeko
Ai kama ngachi hiyo.
Kwa anasikia kwa mbali.
Hapo
kafomkeko
Ai ka bibi.
amesikia.
Kwa amesikia?
Na hicho.
Hapo amesikia.
Amesikia kwa mbali.
Amemwambia ujambo mjukuu wangu.
Amemfahamu.
Yani ameitika kwa vile ameambiwa amekuwa na kumbu.
Kapomke.
Aika bibi yoko ngikukundi nakupenda bibi.
Tunaona.
Ngiterewia mbora mai. Ngakutereo ngiterewie. Kengiterewia bibi.
Akimanya seiterevi yako.
Bibi yoko.
Ngivavyo mamae.
Aiye mai.
Ngivavyo.
Aiye mai.
Amesikia?
Hapo hapo anasema eti naumwa.
Naiwavyo. Anaumwa.
Anamwambia naumwa.
Anamwambia anaumwa. Akoka mfahamu.
Hili shamba kama mnavyoliona hivi ni mahali ambapo alikuwa analima miwa yake. Alikuwa ni bibi maarufu kwa miwa. Miwa ilikuwa mingi kama shamba la kule TPC. Na hii miwa ilikuwa inamsaidia kuuza, anapata sukari, anapata mafuta na mahitaji yake madogo madogo wakati akiwa na nguvu. Lakini alivyozeeka akafikia kile kiwango ambapo hajitambui, mwali wake huyu ambaye anakaa naye akawa hawezi tena kuihudumia ile miwa vizuri, ikawa haina mazao mazuri. Kwa hiyo akaing'oa, akaigeuza ndo shamba la kulima maharage na mahindi ili kujipatia chakula cha kwake yeye na kumsaidia huyo bibi.